Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkutano mkuu umepitisha kwa kauli moja mapendekezo ya Advocate Alex Mgongolwa ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, na imetoa ridhaa ya mapendekezo yote atakayokuwa ameyapendekeza wapitishe kwenye kamati ya utendaji kabla ya kuyaleta tena kwa wanachama kwa ajili ya utekelezaji wake. Kwa hiyo hiyo ndio la msingi la kwanza ambalo wanachama kwa kauli moja wameridhia. La pili, wanachama wameunda kamati maalum ya kusaidia timu katika kuiboresha timu kwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo kamati imeundwa, ina wajumbe wa 8 9 ambao wataunda kamati maalum itakayokuwa inaisaidia timu katika masuala mbalimbali kwa maana ya usajili, kuangalia mikataba ya wachezaji na vitu kama hivyo. Alafu azimio la tatu, wanachama kwa kauli moja hawakuridhia baada ya kupata taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo baraza la wadhamini, kamati ya utendaji pamoja na uongozi kwa jumla, kwamba walikuwa hawakuridhia kujiuzulu kwake. Kwa hiyo swali likaletwa kwa wanachama. Kwa hiyo wanachama kwa kauli moja na wenyewe nao hawakuridhia kuwa barua ya mwenyekiti kujiuzulu kwake. Kwa hiyo bado wao wanatambua kama ni mwenyekiti wao na wamepitisha hilo kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo taratibu za kumfahamisha zitaendelea. Lakini kwa kauli moja wanachama wamesema kwamba bado wao wanamtambua na barua aliyowasilisha kujiuzulu hawajaridhia. Kwa hiyo hayo ndio maazimio makuu ambayo yamefanyika. Na katika kamati ya Alex wameahidi ndani ya wiki moja kuweza kufanya kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja atakuwa amekamilisha zoezi zima la mapendekezo na namna ya uendeshaji wa timu. Kwa hiyo tuvute subira ili huo mwezi mmoja ukishafika tuweze kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo yalikuwa yameazimiwa katika mkutano mkuu. Iko independent na itaendelea na shughuli zake kama kawaida. Sawa, mwenyekiti amefahamishwa na hawezi kuchukua maamuzi ya siku moja, itachukua time, lakini kamati haitozuiwa kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo kamati itaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Labda kwa faida ya watu ambao hatukuwepo ndani, tungejua wajumbe wa hiyo kamati ni kina nani?
Wajumbe wa hiyo kamati, sawa.
Katibu, naomba tumalizie. Ina maana ajenda hii ya wanachama kugoma kujiuzulu kwa mwenyekiti ndio ilikuwa ya mwisho, kwa sababu baada ya kupitishwa kwa hilo mkutano umeahirishwa, ajenda zilikuwa zimemalizika.
Ajenda zilikuwa zimemalizika, ilikuwa imebaki tu moja kufunga na kuomba dua basi. Kwa sababu ya furaha watu wamebidi tukatishe.
Sawa.
Sasa ishamaliza? Eh?
Tayari.
Unajua mimi nataka niseme wazi kwamba sitaki kugombana na rais wa TFF. Sisi tumeweka wazi na hatukutaka kuzungumza sababu nyingine za msingi. Lakini sasa hivi wachezaji wako likizo na wengi mikataba imekwisha. Sasa tuko kwenye mchakato wa kufanya kurenew ili tuanze program. Sasa kama mtu mkataba wake umekwisha, huwezi kumlazimisha kuwepo hapa. Hata tutaweka timu gani? Wachezaji ambao wako hapa wazidi 7. Sasa huwezi kuwatia kwenye mashindano ya wachezaji 7. Wangekuwepo 7 wapo na wachezaji under 20 wapo, lakini under 20 nao wamekuwa kwenye mashindano ya Uhai Cup. Hata tuna timu tutachezaje mashindano? Nafikiri nimeeleweka.
Jamani, nadhani tumemwelewa katibu vizuri. Asanteni sana.